Mzunguko wa mikimbilio ya magari kwa jina la Langalanga, jina la Kimaasai linalomaanisha mikimbio ya mizunguko kwa magari, ulianza mjini Gilgil katika mwaka 1951 katika kiwanja kilichokuwa kikitumika na askari wa kikoloni kwa jina Majoni kujifunzia uendeshaji wa magari enzi baada ya vita vya pili vya dunia. Kuzuka kwa vita vya Maumau na ajali mbaya iliyotokea mwaka 1952 kulielekeza serikali ya kikoloni kuyafunga mashindano hayo. Mapema mwaka wa 1956, wakoloni katika manispaa ya Nakuru na wapenda mashindano ya magari walijitokeza na kulijenga mzunguko mwingine katika eneo la Lakeview mjini Nakuru na kulidumisha jina la Langalanga kwenye harakati zao. Kwa takriban miongo miwili tangu mwaka 1966 hadi miaka ya 70, mashindano ya kifahari kwa magari na pikipiki yaliweza kuandaliwa chini ya kamati za magari mashindano za Nakuru kwa uongozi wa kilabu kikuu cha kanda ya Afrika Mashariki kwa jina East African Motor Sports Club. Ushiriki wa magari na pikipiki za mashindano Formula Vs, Brabhams, Lotus Powered Machines, Triumphs, Nortons, BSA na chapa Yamaha zilileta misisimiko mikali katika kiwanja hicho. Washindani enzi hizo waliwashirikisha kina Vic Preston Senior, Vic Preston Jr., Peter Hughes, Chris Bates, John Leal na hatimaye kijana barubaru mwa Afrika Douglas Kiereini. Douglas Kiereini ni mwandishi, mfanya biashara maarufu, mkulima na kinara wa uendeshaji wa superbikes kama njia mojawapo ya burudani zake ambazo pia hushirikisha mashindano ya urembo wa magari na pikipiki kwa jina Concours d'Elegance. GumzoMtaani iliketi na shabiki huyu wa magari na superbikes na kwanza kutaka kuelewa Douglas Kiereini ni nani.
Asante Bwana Daudi. Mimi nilizaliwa mnamo wa mwaka 1955 huko mahali naitwa Mwea, kaunti ya Embu. Lakini huko si nyumbani. Nilizaliwa huko kwa sababu baba yangu alikuwa anafanya kazi pande hiyo kwa wakati wa emergency, alikuwa anafanya kazi kwa hizo ma detention camps. Pia nilizaliwa huko, lakini kwetu halisi ni Kibishoi hapa Githunguri karibu na Ruiru, na mimi nilisomea huko Kibishoi kuanzia mwaka wa 1961 mpaka 1963. Baadaye nikapandishwa cheo kidogo, nikaletwa hapa Kikuyu. Shule ilikuwa inaitwa Thogoto Junior School. Ilikuwa primary boarding school ya wasichana na wavulana, na ilikuwa inamanajiwa na wamissionary wa PCEA. Kutoka huko nikamaliza masomo yangu, nikapita standard 7, nikapita vizuri na nikaenda shule kuu inaitwa Alliance High School. Alliance High School.
Naam.
Huko nikasoma miaka 6 kutoka form 1 nikafanya O levels wakati nilifika form 4 nikaendelea form 5 and form 6 na nikamaliza tena nikapita vizuri, na baadaye kaenda huko Nairobi University. Huko nilisomea course inaitwa na Land Economics. Ndio kasomea huko miaka 3 kuanzia 1974 mpaka 1977. Huko hapo ndio nilimalizia university, alafu nikaajiriwa. Hiyo tutaongea baadaye.
Ile tutaongea baadaye. Sasa kwa mbali namna ambavyo nimekwisha soma sana mambo ya historia ya Alliance. Mmoja wale ambao walikwenda shule ya Alliance katika nyakati hizo ni Jeremiah Kiereini babako.
Ndio.
Wewe ni kama ulifuata nyayo za babako kwenda katika Alliance. You are an A student like your father. Yeah.
Hiyo inaweza kuwa lakini mambo ya kushangaa Jambo la kushangaza ni niliadmitiwa kwa ile dormitory mzee alikuwa, ile house mzee alikuwa, ilikuwa inaitwa Agri House Dormitory 9. Na nafikiri nilalia ile kitanda ya vono mzee alikuwa na
Ambaye aliweza labda alifanya mbinu miundo kuhakikisha kwamba wewe kijana wake aingie katika ile chumba ambacho yeye mwenyewe alikuwa analala, na labda hukujua Labda.
hiyo sijui.
Licha ya kuwa mwandishi mkakamavu, Douglas Kiereini alifahamika sana katika mashindano ya pikipiki tokana na kuoneshana ubabe wake katika sakiti ya Langalanga mjini Nakuru katika miaka ya 70 akiwa na umri kuanzia miaka 14. Gumzo Mtaani ilitaka kujua ni nini hicho ambacho kilimvutia kwenye mashindano ya aina hii na uendeshaji pia wa superbikes kwenye masuala ya adventure.
Sasa hilo ni jambo la kutatiza kwa sababu ni kama ilikuwa kwa DNA. Kwa sababu mwaka wa 1959 wakati tulirudi Kibishoi kutoka Mwea.
Wacha niandike hapa 1959. Hiyo ni history sasa.
Tulitoka Mwea tukakuja Kibishoi tena.
Ndio.
Kulikuwa na jirani across the road alikuwa na pikipiki. Na hiyo pikipiki nasikia alikuwa amenunua kwa British Army. Kuna wakati walikuwa na auction. Ilikuwa inaitwa Army Surplus. Na ilikuwa muundo yake ilikuwa BSA M20. Wakati alipata pesa kidogo, akapata pesa kidogo, anaweka mafuta, anagurumisha. Mimi nasikia hiyo mlio na kimbia kuona hiyo pikipiki. Na
Wakati huo wewe ni kijana miaka 5.
hata 4.
Miaka 4. Miaka 4.
Hiyo sauti kanivuruta sana.
Naam.
Na ile harufu ya mafuta ya oil, Gasoline, kama nilipatia hai.
Ile gasoline ile. Yeah. Ikakupatia ile hai.
Yes. Sasa kuanzia hapo mimi nikapenda pikipiki sana. Hata kama hiyo pikipiki haikuwa inatembea kwa sababu ilikuwa na shida ya gearbox, lakini sauti pekee
Ilikuwa bado mgurumo sasa.
ilikuwa sawa kabisa. Nafikiri nikasema nikiwa mtoto siku moja nitapata yangu namna hii. Na Mungu akasikiliza hiyo ndoto.
Ile ndoto yako hiyo.
Kwa sababu 1968 nikasukuma mzee akaninunulia skuta kwa naitwa Vespa 90.
Wakati huo una miaka mingapi? 68.
Nilikuwa wakati alinunua nilikuwa na miaka 12.
Hata hujaingia form 1 bana, wewe unasukuma mzee.
Nilikuwa form 1 actually.
Oh.
Unajua mimi nilianza masomo nikiwa mdogo sana.
Ulianza masomo mapema. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mama yangu alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu.
Kwa hivyo yes, 1968 nilikuwa na miaka 12.
12.
Yeah.
Sasa ndio ukapata hiyo pikipiki yako ya kwanza hiyo.
Yes.
Hiyo skuta hiyo.
Skuta. Sasa kwa sababu ya miaka yangu hata singepata learner's license. So singeweza toka kwa barabara. Nilikuwa nazunguka huko kwa shamba yetu. Nilikuwa na shamba ya kahawa. Nazunguka huko nafanya mazoezi huko na hiyo pikipiki yangu.
Na hakuna mtu ambaye alikufunza ama ulifunzwa na yule kijana ambaye ulikuwa unapenda namna ambavyo alikuwa anagurumisha bike yake? Alikupatia mafunzo kidogo? Ni wewe mwenyewe tu?
Unajua? Okay, nilikuwa nimejifundisha kuendesha baiskeli.
Ndio.
Kwa hivyo maneno ya balance nilikuwa najua.
Yeah, balance na nini.
Lakini siku ile mzee alinunua pikipiki. Alipatia driver pesa 300 shillings. Na akaambia, chukua kijana muende kwa shamba ya mzungu, mchukue hiyo pikipiki murudi naye kwa gari, kwa boot. Lakini mimi unajua mimi mjeuri, nikauliza mzungu, sasa hii inaendeshwa aje? Akanionyesha hii clutch, hii mafuta, hii brake. Alafu akanipatia helmet bure. Kuhakikisha pikipiki nikaambia driver, wewe tukutane nyumbani.
Oh, kaivuruga. Bali na mapenzi yake ya kuwa mshindani wa pikipiki za mashindano, Douglas Kiereini Ni mmoja wa waandishi sifika katika Jamhuri ya Kenya na ameliandikia gazeti la Business Daily kwa karibu mwongo mmoja. Baadhi ya stori ambazo amewahi kuandika ni historia ya ushindani wa magari na pikipiki za racing kwa njia ya mzunguko kama ambavyo tulitaja kwa muktasari tu hapo juu. Hapa anatufahamisha zaidi.
Sasa wakati wa Second World War, hapo Gilgil kulikuwa na kamp kubwa sana ya wanajeshi na hapo mahali inaitwa Langalanga siku hizi ni karibu na Pembroke School. Kulikuwa na kiwanja mzunguko, na hiyo ilikuwa inatumika kama training ground for lorry drivers wakati wa Second World War. Sasa wakati hiyo vita iliisha, kuanzia 1946 kaanza kutumia na wazungu kama racetrack, walikuwa na shinda na mtoka hapo pia na pikipiki. Ikaendelea namna hiyo, alafu 1952 kulikuwa na very serious accident kwa mmoja wao na akafa
Katika ile mambo ya kujifunza sasa.
kuzunguka. No, racetrack akishindana mmoja wao akaaga, alafu kukakuwa na shida ya Mau Mau.
Racetrack hiyo, au racetrack ndio.
Unakumbuka emergency ilianza October 1952. So na area hiyo ilikuwa na watu wengi wa Mau Mau na vurugu.
Ilikuwa na vurugu.
Kwa hivyo hiyo kiwanja ikafungwa na kukakaa namna hivyo bila kiwanja mpaka 1956 mzungu mwingine akaanza hii ya Nakuru hapo hiyo hani hiyo hapo karibu na hiyo estate siku hizi inaitwa Langalanga.
Hapo Honey Hill ndio. Yes. Langalanga ndio.
Ndio.
Namna ambavyo sasa wale wazungu sasa, manake ni wakati wa ukoloni, wametoka pale Gilgil na kwenda kuanzilisha kiwanja kingine cha ushindanio pale Langalanga Nakuru. Na wewe ukiwa kijana mdogo tu umeanza hata kushiriki mashindano hayo ya racetrack pale Nakuru. Tukumbushe hali halisi namna ambavyo hali ilikuwa, na je, uliweza kupata ushindi wowote na ulikuwa unaendesha pikipiki gani wakati huo?
Mimi nilianza kuwa na interest ya hiyo mashindano huyu 1968 tu, 60, 68, 69 na mzee wangu alikuwa ananipeleka huko Nakuru na hii ingine ilikuwa hapa Embakasi.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo si kitu ati ilikuwa mgeni sana kwangu, na nikapenda sana hiyo mashindano. Nikasema siku moja lazima hata mimi nishiriki, lakini hawakuwa na mtu wa Mkenya au African, wote walikuwa wazungu
Yes. Wote ndio walikuwa ni wazungu na labda Wahindi kidogo kidogo.
na Wahindi of course.
Ndio.
Hakuna mtu wa ngozi hii yetu alikuwa kwa hiyo mashindano.
Yes, yes. Naam.
1970 mzee akaninunulia pikipiki, sasa pikipiki halisi.
Ile halisi sasa, wacha sasa umetoka katika skuta sasa.
Yes. Ilikuwa naitwa Yamaha 180cc.
Naam.
Na sasa hiyo, na wakati huo sasa nimepata license sababu miaka ilikuwa imefika.
Ndio.
Na nikaanza kukimbia. Kulikuwa na mashindano ilikuwa naitwa motorcycle rally hapa Nairobi, na nikashiriki na hiyo pikipiki na nikashinda.
Sasa pale kwenye Embakasi pale.
Hapana, hiyo ilikuwa kama tulikuwa tunapitia misitu hii ya Ngong, kama namna hiyo.
Oh. Okay.
Ilikuwa kama safari rally,
Mashindano hayo chini ya misingi ya Safari Rally kwa nembo Off-Road Trucks yalipitishwa kwenye njia mbadala misituni ambako vituo vya ukaguzi vilikuwemo kama njia mojawapo ya kupeana points kwa washindani. Hapa ndipo Douglas Kiereini alijipatia tajriba kubwa, bali na ushiriki kwenye racetracks za Embakasi kabla ya kuiva na kuweza kushiriki katika racetrack ndefu mzunguko ya Langalanga mjini Nakuru. Hapa anatupa taswira kamili.
unafuata hizo pace notes, unapita checkpoint, you are ticked off, Alafu unafika mwisho unapata namba yako.
Naam. Mm. Mhm.
Na kwa hiyo nilipata zawadi.
Mhm.
Kuna wakati kuna namba 3 nikapata zawadi.
Yes. Naam.
Alafu sasa nikaanza hii mashindano ingine ilikuwa naitwa motocross.
Motocross ndio.
Na wakati wa 1971 hivi.
Mhm.
Nikashindana huko Mathatani, kulikuwa na track ingine huko hapa golf course na ingine huko Lusigeti hapa pande ya Kikuyu.
Mhm. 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 Mm. Oh. Okay, sasa ndio ilikuandaa mpaka yale mashindano ya Nakuru. Sasa tupe taswira kamili, hali halisi ya Nakuru sasa Langalanga. Na labda kwa mbali wakati unakumbuka hiyo, tukumbushe wale walikuwa ni wakali wao.
Oh,
Unajua naweza kuwakumbuka mpaka majina katika pande ya bikes na katika pande ya magari.
ni kweli.
Maanake kulikuwa na mashindano ya pikipiki na vile vile ya magari, sio?
Yes.
Uh-huh.
Sasa hiyo nimekuelezea ilikuwa mashindano ya kama off-road motocross, na nilikuwa natumia hiyo pikipiki yangu Yamaha 180.
Ndio, ndio. Mhm.
Sasa kufika 1972 nikasema mi nataka kuingia hii ingine ya lami, hiyo Embakasi na Nakuru, na nilikuwa na rafiki yangu alikuwa service manager kwa Kan General upande ya pikipiki, alikuwa anaitwa David Andrade.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Alikuwa rafiki yangu, nikamwambia sasa mi nataka kushiriki kwa hii mashindano, tunaweza tengeneza hii pikipiki tuiconvert kuwa ya mashindano. Kanambia tunaweza, lakini sasa tukibomoa hii utakuwa natumia gani?
Mm. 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 Mhm.
Kaniambia wache nifikirie hiyo maneno.
Mm. Mm.
Sasa akapata pikipiki ingine kama hiyo tu,
Mhm. Kama ile ile yako Yamaha ile.
lakini ilikuwa write off, insurance write off.
Yes. Ndio.
Akaichukua, ilikuwa huko workshop, akasema hii ndio tuta convert, tuta convert hii, na hivyo ndio tulifanya.
Mhm. Tutaunda hii. Ehe. Mm. Mhm.
Sasa mimi nikaingia hiyo mashindano 1972, lakini nilishindana tu kwa one season kwa sababu ya bado nilikuwa shule.
Aha. Bado ulikuwa shule ndio. Oh.
Sasa nilikuwa nakuja mwisho kufika form 6, nimaliza A levels.
Eh. Yes. Ndio.
Najua maneno ya mitihani and so on na kujiandaa.
Mitihani na nini. Aha.
Sasa nikawacha. Hata mzee wangu hakuwa anafurahishwa sana na hiyo maneno,
Manake saa zote unaingia sasa, naona sasa huyu kijana nilimuiza katika mambo ya pikipiki sasa eh, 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 baba, hata huenda asisome sawa kama awe mkakamavu kama ambavyo nilikuwa.
hata najilaumu. Kwa hivyo nikaanza hiyo mashindano ya Langalanga 1972, na wakati huu okay, upande wa pikipiki wale mashujaa walikuwa ni watu kama Vic Preston Jr., John Lyle, kulikuwa na Ivan Smith, kulikuwa na walikuwa wengi, walikuwa wengi na Bill Garis,
Mm, mm, mm. Yes. Uh-huh. Mm, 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 mm. Vic Preston. Uh-huh. Mhm. Mm. Yes. Mhm. Na labda uh-huh.
Mazi Meta, watu kama hawa.
Kuna wale makarasinga walikuwa wanatengeza exhaust pipe pale, wale nao Chaga.
Oh, sasa oh, Chaga, yes, ni kweli, yule mkubwa ilikuwa na yeye,
Eh, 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 ehe.
alikuwa piki piki, yeah.
Alikuwa katika pande ya pikipiki ama pande ya magari? Ehe. Chaga. Ehe.
Lakini hawa walikuwa na pikipiki kubwa, yangu ilikuwa ndogo kwa sababu ilikuwa only 200 cc, ingine ilikuwa 350, 500, hata kulikuwa na Norton Commando ilikuwa 850.
Walikuwa yako ilikuwa ndogo. Oho. Mm, mm. Ehe. Hey, kweli bwana wewe.
Lakini mimi hakuna mtu alinipita ati kunizunguza,
Katika ile klasi yako ile ya 200cc.
hakuna mtu alinizunguka.
No, ulikuwa mkali.
Hata hizo kubwa hakuna ile ati ile lap kuni lap, hapana.
Yes. Uh-huh. Manake unainama sawa sawa, hata karibu una ramba chini bana.
Si ndio? Si ndio? Lakini ulikuwa na safety gear.
Unakuwa na safety gear. Sasa mbali sasa na mm, mm,
Na upande wa gari, magari kulikuwa of course Vic Preston Senior, kulikuwa na Bob Gerrish, Peter Huth,
Vic, uh-huh. Mhm. Yes.
na nani mwingine, Bill Parkinson, walikuwa wengi, lakini wote unasikia ni wazungu, na okay, kulikuwa na Wahindi pia pale
Uh-huh. Walikuwa wote walikuwa ni wazungu bwana. Wewe ndio ulikuwa ngozi nyeusi tu.
pekee.
Jumuiko lingine ambalo huwavutia maelfu ya washabiki na wafuasi sugu ni andalizo la Concours d'Elegance ambalo hujumuisha maandalizi ya maonyesho ya magari na pikipiki za kifahari. African Concours d'Elegance ni kongamano lililoanzilishwa na washiriki wa wenye magari ya Alfa Romeo katika mwaka 1971, kongamano lililowajumuisha kwa zaidi wazungu na kwa mbali Wahindi na hatimaye wa Afrika. Hapo mwanzoni ushindani wa ufahari ulielekezwa tu kwa magari ya Alfa Romeo, ila katika mashindano ya baadaye magari mengineyo na pikipiki ziliweza kushirikishwa. Ushindani huo umeendelezwa sio tu kwa miundo ya mashine gari na pikipiki, bali pia katika sekta ya mavazi na tamaduni, matokeo maimarisho ya sekta ya utalii. Douglas Kiereini ni mmoja wa washindani wa mashindano hayo, kwa zaidi akiwa akiziandaa baadhi ya pikipiki zake za kifahari ambazo amejipata kuwa na mkusanyiko wa zaidi ya pikipiki kwa zaidi ya sita, brandi tofauti tofauti. Hapa anatuingiza kwenye taswira kamili.
Sasa wacha turudi nyuma tena.
Turudi nyuma kidogo. Ehe.
Mimi wakati nilizaliwa, tulizaliwa tukiwa wanne kwa familia, na mimi ndio nilikuwa kijana pekee.
Ndio, ndio.
Na sasa wakati wa likizo nilikuwa na tembea sana na baba, na wakati alikuwa DO na DC pande ya, alianzia Meru akakuja Murang'a, Machakos, whatever, Embu, na alikuwa na driver
Ndio. Alikuwa na driver yule Land Rover zile.
ile Land Rover Series 2,
Ehe. Yeah. Ehe.
na hiyo gari, isipokuwa wakati tulikuwa unajua barabara za lami hazikuwa mingi.
Hazikuwepo bana. Hazikuwepo.
Sasa wakati every time tukienda mahali, mzee akiingia ofisi, akisimama, driver anatoka ana polish hii gari, hata ungesema imepitia kwa barabara ya vumbi.
Ehe. Kwenye vumbi ya. Ehe.
Sasa nikajifunza usafi kutoka hapo, kupiga shine.
Namna ya kupiga shine.
Na wakati nilikuwa kwa hiyo mashindano ya Langalanga whatever, tukakutana na mzungu mmoja,
Ehe. Ehe.
alikuwa anaitwa huyo wa Concours,
Yule mzungu yule alikuwa anasimamia mambo ya Concours.
yeah, si ndio?
Sasa Bob Dewar, Bob Dewar, Bob Dewar.
Bob Dewar, Bob Dewar, yes. Yes, alikuwa anaitwa Bob, yeah,
I know that mzee very well. He was so determined on matters vehicular in terms of bringing that Concours d'Elegance to.
and sports coverage.
And by the way, who is in charge of Concours d'Elegance since his demise?
Some is Mr. Wandaya, yeah, yeah, very competent, and he has been I think understudying Bob for a long time.
Mr. Wandaya, Mwafrika, sio? Yeah, very competent, eh? Oh. Na wewe huna cheo katika mambo ya Concours, maanake wewe ni mshiriki sana katika Ehe.
Yeah, sitaki.
Aha. Sasa
Hata miaka imepita, unajua.
hata you're still a young man.
Thank you. Thank you. Sasa yeye ndiye alinifundisha hiyo maneno ya usafi, na alikuwa ndio chairman wa Alfa Romeo Owners Club, na wakaanza hiyo maneno ya Concours sometime in 1970 something, lakini hiyo ilikuwa ya magari tu.
Yeah, Alfa Romeo, yeah, Owners Club, yes. Ndio. Ndio. Aha.
So 1984 wakaintroduce class ya pikipiki, ikasema hii lazima niingie.
Yeah. Ndio. Lazima uingie.
Na niliingia na hii pikipiki unaona hapa
Hii ambayo umeniambia kwamba iliweza kushinda matuzo sana.
ya white, yeah, ya white.
Yes. Ehe. Ehe.
Wakati huo sikushinda kikombe kwa sababu hii ilikuwa bado ni mpya, ilikuwa na miaka 4 tu,
Na tena kwa zaidi Concours wanataka yale imepita miaka.
ile mzee. Ndio.
Ehe.
Si kupata zawadi wakati huo.
Ndio.
Kwa hivyo hivyo ndivyo niliingia kwa hiyo mashindano.
Uliingia katika mambo ya Concours d'Elegance.
Na nimeingia mara mingi tangu wakati huu 1984, na last year 2025 Niliingia na pikipiki 6.
Pikipiki 6.
Ndio.
Katika Concours.
Hii nimekuambia hii ya white ikashinda third prize overall. Na hizo zingine zikashinda prizes mbalimbali. Nilikuwa na 9 awards.
Oh my.
Hata during the prize giving watu walichoka kusikia jina langu. Hata, Kwani ni wewe peke yako?
Douglas Kiereini. The Douglas Kiereini.
Zote ni zako.
Kama tulivyotaja hapo awali, Douglas Kiereini ni mwandishi aliyebobea. Ameliandikia gazeti la Business Daily kwa muda sio haba, na umaarufu wake katika stori za kihistoria nchini, stori za kijiji chao cha Kibichoi kama alivyokuwa akihadithiwa na mababu zake, zimekita mizizi katika majukwaa ya kijamii. Tulitaka kuelewa hiyo ari ya uandishi alitoa wapi, ama ni kipaji cha kuzaliwa nacho. Hapa anatoa kilichomtosa ndani ya uandishi.
Unajua mambo ya Mungu ni mengi. Mimi sikuwa natarajia ati siku moja nitakuwa mwandishi, ati niwe naandikia magazeti. Lakini mnamo wa 2013 nilipata ajali. Kagongwa na gari ikiwa juu ya pikipiki.
Ndio.
Na kanidhuru pande ya mkono.
2013 ndio.
Ya alafu haikupona haraka. 2015 nikaenda India.
Ndio.
Surgery.
Katika masuala ya matibabu.
Nikaenda, na nikapasuliwa.
Ndio.
Alafu nikafungwa na mishipi na chuma hapa kama unajua Robocop.
Ndio. Ndio.
Ka Robocop. Sasa nikaambiwa nisitembee kwa miezi 4. Nikirudi pande hii. Na sikuwa najiweza kabisa. Hata tuliandika tuliajiri nurse wa kunitunza.
Ndio. Kupatia huduma.
Sasa wakati huu ndio nilianza kuwaza.
Yes.
Sasa nitafanya nini? Na mimi siwezi kaa hapa bure.
Yes.
Lakini siwezi tembea, siwendi wenda wa mahali. Nikasema wacha nijaribu kufanya kitu kwa laptop. At least ni to pass time. Na hizo, wakati huo sasa, kwa sababu hii mkono ni mbaya, nilikuwa natumia mkono mmoja tu.
Ndio. Ulikuwa unatumia mkono mmoja, ndio.
Nikajifundisha kutype na mkono mmoja, alafu sijui na nini ilionekana hapo, kwa sababu wakati nilikuwa naendelea na kuandika sikuwa najua naandika nini.
Sasa wakati unaandika hizi story unazipeleka wapi?
Ngoja kidogo. Sikuwa na, hata sikuwa na ati mpango wa story, ni mawazo tu nilikuwa naweka kwa laptop. Alafu nikaanza kukumbuka hadithi za babu. Babu. Sasa wacha turudi mahali nilikwambia mimi nilikuwa kijana pekee.
Ndio.
So nilikuwa favorite wa
Yes. Yes.
huyo guka. Alikuwa anaitwa Moya. Karani wa Moya.
Moya, yes, ndio. Yule alikuwa na kijiduka.
No, yeye alikuwa na kijiduka.
Kijiduka.
Na kilori.
Na kilori. Na wewe ulibahatika sana maanake sasa katika upande wa mama, wa babu, alikuwa na kijiduka miaka hiyo. Katika upande wa baba alikuwa na kijibasi.
Si ndio?
Ambacho tutakuja zungumzia baadaye.
Kwa hivyo alikuwa amejua maneno mingi ya wazungu, hata alikuwa ameishi na hawa, alikuwa anawafanyia kazi kwa nyumba. Hata hawa ndio walimfundisha masomo, homeschooling.
Yes.
Alafu yeye alikuwa na eleza story mingi za wakati huu wa mkoloni na vile walikuwa wanateswa na wakoloni na hata masomo ilikuwa ngumu, pesa ilikuwa ngumu, shida.
Ndio. Ndio.
Sasa nikakumbuka hiyo hadithi mingi, nikaanza kuandika polepole.
Yes. Yes.
Na kwa sababu okay, wakati huu si huyu alikuwa ameenda kitambo, na siwezi toka ati kuenda kufanya research ama kwa napigia baba mzee wangu, napigia hapa iliendaje 1931, you know?
Yes. Yes.
Sasa ananieleza vizuri, naandika.
Unaandika, ndio.
Na sikuwa nafikiria kuna maana.
Yes.
Sasa nikaona hey, Hii inaweza kuwa article mzuri. Nikaenda nikatrace family yangu from 1800s up to 1964, kutumia hizo hadithi za babu. Alafu nikaweka hiyo story kwa Facebook na watu wakaipenda sana, wakaipenda, wakasema hata lugha ni safi, wanafurahia na pia wanasoma historia.
Ndio.
Ndio sasa nikafikiri, acha niandike ingine. Na wakati naandika mkono kusikia uchungu wakati naandika,
Yes. Wakati unaandika because of the concentration.
ni kama ilikuwa dawa,
Yes.
Kama painkiller.
Ndio.
Nikaandika ingine na ingine, kaandika nne na nikaweka kwa Facebook. Kila mara watu wanasema endelea, unafanya kazi mzuri.
Oh, you're a good writer. You are a good writer, yes.
Alafu nikapigiwa simu siku moja na watu wa Business Daily, wakasema tungetaka kukununulia lunch.
Yes.
Sikujua kwa nini. Sasa nikapelekwa na my daughter, tukakula lunch na anaitwa John Kamau, si unamjua mwandishi?
Ndio. John Kamau, very good writer also.
Mwandishi.
Yes.
So tukakula lunch, wakalipa. Nikafikiri hiyo ndio mwisho wa maneno. Sasa tumeona ile unaandika story huko kwa Facebook na social media na tunaona kama unaandika vizuri.
Yes.
So mi nikafikiria, nikasema asante sana.
Yes.
Kafikiria mambo itaishia hapo tena.
Ndio.
Sasa ukaniambia sasa tunataka kupatia wewe column kwa gazeti yetu.
Yeah, column, yes.
Sema lakini mimi sijatrainiwa hiyo kazi ya journalist, sijui nini nini nini. Ka complain, ka complain.
Wewe unajihisi mnyonge.
Mnyonge. Na unaona mimi ni mgonjwa. Akasema tumesikiza hilo, lakini we fanya hivi, we rudi nyumbani, hii ndio kadi yangu, enda utafute moja ya hizo articles unitumie, tuone vile tutafanya.
Yes. Yes. Ndio.
Haya, nikasema haidhuru, hakuna shida. Nikarudi nyumbani, nikachagua one of the articles na nikamtumia, na hiyo nikasahau hiyo maneno.
Na ukasahau.
Baada ya siku 2 mimi napigiwa simu na watu asubuhi sana, saa 1.
Yes.
"Hey, Douglas,
Uko kwenye gazeti.
hatukujua ati unaandika kwa magazeti." Kauliza kwa nini? Hai, si story yako iko peji mzima na picha yako sijui nini nini. Atuma mtu akanunua hiyo gazeti kaletewa, nikaona ni kweli.
Ukaletewa. Kaona hala ni mimi.
Sasa nikaona hii kumbe hii maneno inaweza kuwa serious, na nikaamua sasa nitaandika writer.
Yes. Now you became a writer now. Yes.
Sasa na walikuwa nataka article kila wiki on Friday.
Every week. Yes. It's a lot of work.
It's a lot of work.
Yeah, a lot of work.
Na unasikia bado niko mgonjwa.
Yes. Yes. Hata hujisikii vizuri, unaumwa umwa.
Lakini nikajikakamua na Mungu akanisikiliza tena, akanipatia hiyo hamu.
Na hichi kipaji cha uandishi Douglas Kiereini anahisi kilianzia wapi? Hapa anazidi kutoa ufafanuzi.
Alafu nikakumbuka kumbe nilikuwa na hii gift kutoka zamani nikiwa primary school.
Yes. Yes.
Nakumbuka nilipatiwa zawadi mingi sana.
Yes. Unaandika composition unaambiwa oh great, oh great, lakini huna habari.
Si ndio? Sikuwa nafikiria eti naweza kuwa ni kazi unaweza fanya.
Yes. Yes.
So nikasema hey, hii ni mzuri. Alafu nikaendelea na hiyo kazi.
Oh, ukaendelea kabisa.
Alafu nikafikiria wacha ni concentrate na maneno ya historia ya Kenya, kwa sababu Wakenya wengi hawajui historia yetu ile halisi.
Yes. Ndio.
Wanajua ile tuliandikiwa na mzungu, ile tulisoma kwa shule, hiyo mahistoria ya independence struggle hakuna mtu ameandika vizuri.
Yes. Ndio, ndio.
Vitu kama Mau Mau na detention, emergency, all those things.
Nikasema nataka kuleta ukweli kwa Wakenya ndio wajue historia yao.
Mm. Ndio. Yes.
Najua wakati mzungu alikuja pande hii akatunyang'anya ardhi yetu, alitunyang'anya pia mila zetu,
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
religion yetu, masomo yetu, kila kitu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ni kama sasa sisi hatukuwa na maendeleo hata kidogo.
Mhm. Mhm.
Sisi tulikuwa wanyama.
Ndio. Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa narrative yao.
Mm. Yeah, absolutely.
Sasa nilikuwa nataka kujulisha Wakenya hata kabla mzungu hajafika tulikuwa na maendeleo, tulikuwa na organization, we had a religion, tulikuwa na customs which governed our lives.
Yes, yes. Mm. Mhm. Mm. Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Ndio tuanze kujirespect na tuache kusikiliza hiyo narrative ya mzungu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Oh. Oh.
So nikasema nitafocus kwa hiyo maneno ya history ndio
Sasa ukafocus na hiyo. Yeah. Na watu wakakufuatiliza sana.
sana.
Sasa umeandika kitabu chochote?
Sijaandika kitabu, lakini kuna kitabu ama vitabu viko njiani, iko jikoni.
Mm-mm. Mm. Ehe. Ziko njiani. Ziko jikoni. Ziko jikoni. Mm.
Lakini itakuwa kama ni kuunganisha hiyo articles zangu kwa sababu nimeandika more than 300 articles.
Mm. Mm. Articles zako. Yes. Yes. Utakuwa kama Leonard Mambo. Kile kitabu chake cha Je, Huu ni Ungwana.
Ni kweli.
Wakati ambapo tulikuwa na hata Whispers.
Hata Whispers aliandika.
Katika ule uandishi wako ambao tunaupenda sana. Baadhi ya story ambayo ulikuwa umeandika sana na tukaipenda sana ni kuhusu kile kijibasi kilikuwa kinaitwa Gatwanduma ambacho kilikuwa ni cha mzee Muhe ambaye alikuwa ni babu yako.
Ndio.
Tukumbushe hiyo story kidogo tu, maanake ilikuwa tamu sana.
Okay, sasa ilikuwa mnamo wa 1946 ama
Mm. Thereabouts.
thereabouts, na hii kibasi ilikuwa ni aina ya Chevrolet, lakini ilikuwa kama lori, lakini ikajengwa ikakuwa basi, ikafunikwa, na walikuwa wamenunua akiwa watu wanne marafiki huko Kibishoi.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Mm, mhm.
Sasa unajua maneno ya transport wakati huo ilikuwa ngumu sana, especially kwa nyakati za Mwafrika, those areas.
Mm. Ilikuwa ngumu, ndio. Yes. Ndio.
Sasa kulikuwa na hiyo basi na hakukuwa na basi ingine, hakuwa na matatu ama boda boda, ni hiyo tu.
Mm. Mm.
Na ukikosa hiyo sasa utaahirisha safari mpaka the next day.
Gatwanduma.
Yes, Gatwanduma.
Ehe.
Na kwa Kikuyu hiyo inamaanisha kuvunja ile giza, kwa sababu ilikuwa inatoka huku wakati wa giza saa 9,
Mm. Mm. Giza. Mhm. Mhm.
alafu inaenda ikivunja giza mpaka
Mm. Mm. Ndio.
yes.
Ndio.
Sasa ndio ilikuwa inatoka huko Kibishoi saa 9 nakuja naokota watu wale wanaenda, wengine walikuwa wanaenda kazi, lakini wengi, wengi ni watu wa biashara wale walikuwa napeleka bidhaa huko, wengine wananunua wanarudisha nyumbani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ndio hiyo ndio hivyo ilikuwa.
Lakini kuna ile story, ile story ambayo ilitupendeza sana ni yule conductor yule.
Siku, Najua mahali unaenda.
Yule conductor. Yule conductor na alikuwa na sauti nzito yule.
Kabisa, ndio umsikia akiwa mbali, alikuwa anaitwa Ndoti wa Nduta.
Alikuwa anaitwaje? Ehe.
Yes,
Ndoti means someone who is ugly.
somebody who's ugly.
He must have been very ugly. It might be it's just a nickname in the village, might be. Ehe.
Na hakuwa ina uso inapendeza sana, na hiyo sauti very loud.
Ehe. Yes.
Kwa hivyo siku moja
Mm.
wakaamka kama kawaida.
Ndio.
Kuna mzee mwingine alikuwa anafanya huko Kiambu kwa DC na alikuwa amekuja weekend, na alikuwa anarudi kazini Monday.
Mm. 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 Ne. Mhm.
So nafikiri usingizi kamweza.
Mm.
Sasa Akasikia Nduti ana shout huko.
Anapiga zile vikelele vyake, watu waje, gari inaondoka.
Na yeye bado ako kwa kitanda. Sasa akaamka haraka haraka. Na unajua hakuna stima wakati huu na hakuna wakati wa kuwakisha ile taa ya mafuta.
Ilikuwa inaitwa nyitira. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili.
So unajua walikuwa na lala kwa nyuma ya pasia na walikuwa na wamehang nguo huko.
Ndio.
Sasa yeye kwa hiyo confusion na giza akachukua ile nguo ilikuwa karibu akavaa. Na unajua wakati huo wanaume walikuwa wanavaa kaptula. So inafika hapa kwa magoti.
Kaptula ndio.
Sasa akavaa na akatoka haraka. Akapanda basi. Sasa wakati ikafika kulipa fare, Nduti akamwambia si ulete pesa, lete fare.
Ndio.
Sasa huyu jamaa mifuko hakuna, hakuna, kwani imeendaje?
Anajaribu kutafuta mifuko hakuna.
Kuangalia kumbe amevaa rinda ya mama bibi yake
Bibi yake.
alichukua kwa kimakosa. Sasa akaambia Nduti, wewe usijali, nitakulipa. So ilikuwa maneno ya vichekesho sana hiyo.
Ndio.
Oh. Watu wakamcheka kwa sababu sasa najua giza imeisha, mwangaza imeingia, sasa wanamuona wazi.
Na Nduti naye hana breki. Hana siri Nduti.
Anakemea hiyo maneno.
Yes. Kiwanja cha mikimbilio ya magari mjini Nakuru chini ya nembo Langalanga Racecourse kilikuwa maarufu sana kuanzia miaka ya 50 hadi miaka ya 70. Mashindano haya yaliwaleta washindani kutoka kanda hii ya Afrika na iliweza kuwavutia halaiki ya wengi na wakazi wa Nakuru walioshindwa kulipa ada ya kiingilio kuweza kujitwika juu ya kilima cha Honey Hill kujiangalilia kwa tafrija husika. Miaka ilipozidi, manispaa ya mji wa Nakuru ilijipata imepitisha azimio ya kuwamaliza mashindano hayo na kukigawa kiwanja na kuwa makazi ya watu wa Nakuru kwa jina mtaa wa Langalanga katika miaka ya 80. Gumzo Mtaani ilitaka kuelewa hisia zake Douglas Kiereini kuhusiana na jambo hilo.
Unajua wakati huu ulikuwa wakati mgumu kwa sababu najua tukapata uhuru 1963. Sasa watu wengi hawakuwa na pendekezo na maneno ya wazungu. Na hii kiwanja sana sana ilikuwa inatumika na wazungu. Sasa na Waafrika wanasema sisi hatuna ardhi, na angalia vile wazungu wanafanya ati kucheza hapa tuna magari.
Wazungu wanazunguka kule.
Na hii ni kiwanja kubwa, sisi tunaweza at least gawanya tupate mtu kaplot kaplot.
Naam.
Kwa hivyo mi sioni kama walifanya vibaya kwa sababu wakati huu hiyo ndio ilikuwa fikra ya Mwafrika, mashamba, na kwa sababu tumeshapata uhuru, kwa nini mzungu awe ati anatumia hii ardhi?
Kupigania mashamba. Na hakuna Waafrika wetu wa pale ambao wana isipokuwa mmoja tu tunamwona, lakini hatumjui jina sana.
Si ndio? Si ndio?
Yes.
Na shida ingine hata wazungu walikuja kushindwa kucheza hapo sana kwa sababu nakumbuka 1973 kulikuwa na oil crisis,
Kuliko na nikafanya mpaka safari WRC kuahirisha mambo ya safari.
si ndio? Si ndio?
Why was it so? Hiyo crisis ya oil in 1973.
Si unakumbuka
Kulikuwa na vita kweli wakati huo?
si vita, ni hii organization ilikuwa na hizo OPEC.
OPEC. OPEC ndio. Yes.
Sasa wakaanza kufunga mafuta Alafu ikasemekana lazima mafuta ilipwe na dola.
Ndio. Oh, na dola.
Unaona ikaleta shida na kukakuwa na upungufu wa mafuta, bei ikapanda sana.
Ikaleta ndio. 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 Oh, ikaleta mpaka sasa hakuna mashindano pale katika Langalanga.
Kwa hivyo ndio hata wazungu wakaanza kushindwa bei
Wakashindwa manake uchumi nao ndio huo. Wale wa Afrika nao wakasema kwamba hichi kiwanja kinakaa bure.
na hata wazungu wanaona iko na gharama kubwa.
Na ni mbroti maguta maguta.
Si ndio?
Wakagawa.
Ndio.
Oh, sasa Bwana Douglas, namna ambavyo sasa umekomaa sasa, naona kwa zaidi licha ya kuingia katika mambo ya kunkas, wewe unapiga adventure safaris na adventure bikes. Sasa unajiandaa kwenda wapi sasa? Manake wewe nasikia kwamba wewe ni mtu wa masafa marefu, unaweza piga mpaka Kampala, ukapiga Rwanda.
Hata ni vizuri umeuliza kwa sababu tulikuwa tunapanga na rafiki yangu naitwa Eric Kehio vile tutaenda Rwanda na pikipiki, lakini kukakuwa na kashida kidogo last year, yeye akagonjeka, lakini tutapanga tena perhaps mwaka huu ama next year.
Eric hiyo. Rwanda. Ndio.
Yeah.
Naomba tena mnishirikishe katika hiyo safari. Ndio kusudi.
Ndio.
Unajua wewe una ujuzi mkubwa sana wakati tukikwenda Kapenguria. Zile kona za Kerio ulikuwa unazipiga, naona umelala na mimi naenda polepole tu.
Lakini mbali na hiyo na haya, nimeendesha pikipiki kwa nchi mbalimbali, mpaka huko South Africa.
Yeah, South Africa ndio.
Nimeendesha kutoka Johannesburg mpaka Cape Town, alafu nikapatia hii East Coast inaitwa the Garden Route na pikipiki.
Ndio. Ndio. Yes. Mpaka Kenya.
Hapana, nilikuwa tu huko tu.
Ilikuwa kule kule katika ile mizunguko. Oh, katika ile mizunguko.
Pia huko UK nimetembea na pikipiki na Canada, the Great Lakes region huko pande ya Ontario, na nimetembea nazo.
Ndio. Yes. Naam. Mimi katika masuala ya biking, manake I'm also a biker. Ndoto yangu kubwa sana ni kutembelea yale mashindano ya road racing. Ile island inaitwaje kule UK?
Isle of Man, yes, sijaenda huko,
Isle of Man. Ushawahi kwenda Isle of Man? Si tupange twende mzee.
lakini hiyo
Hapana, sio kwenda kujiangalilia tu.
hainipendezi kwa sababu unajua inafanyiwa kwamba barabara open road, open road, na ninaona kama ni very very dangerous, very dangerous.
Kwa spidi zake. Barabara ndio, open road, yes. Sisi tutakwenda kuangalia tu. Ni very very dangerous.
Yeah.
Manake bikes zinakupigia 340 kilometers per hour on an open road.
On an open road, na ng'ombe inaweza ruka, mbuzi, mtu, barabara.
Ndio. Sasa namna ambavyo sasa
Lakini ile mashindano ningependa kwenda kuona ni ya MotoGP na Formula 1.
MotoGP na Formula 1. Biking ni suala ambalo limezidi kunoga sana katika Jamhuri ya Kenya na ambalo limeongezeka kwa kiwango kikubwa kutokana na biashara kwa vijana chipukizi wa bodaboda. Serikali imekuwa ikitilia mkazo suala la kuvalia sare sawa sawa kama kinga ya kuepukana na ajali mbaya ambazo zinazidi kuathuru wanabodaboda hapa nchini na kulitia pengo kubwa jopo la afya nchini. Kufuatia uendeshaji wake wa miaka mingi wa bikes nchini na mataifa ya nje, tulimtaka Douglas Kiereini kutoa ushauri wa jambo hilo.
Mimi kitu moja nasema, ukitaka kuendesha pikipiki ufikirie sana, kwa sababu si kitu ya rahisi ati unachukua unaenda, kwa sababu ni kweli pikipiki ni hatari, ni dangerous kwa sababu uko exposed kwa mambo mingi, elements, ukigongwa ni wewe unagongwa, hakuna body.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni lazima mtu ajiandae na uvae minimum, lazima uvae helmet mzuri,
Helmet ndio.
alafu na gear zingine kama boots na jacket iko na protection, na gloves, na vitu kama hizo.
Naam. Oh.
Kwa hivyo pikipiki si kitu ya kuchukuliwa rahisi, ati unachukua unapanda unaenda. Lazima ufikirie sana na ukuwe very serious Na ujue maisha yako iko kwa laini.
Ni kitu ambacho unajipanga. Chini ya kauli mbiu kuyarejesha mazuri kwa jamii, Douglas Kiereini aliwahi kusaidia sana katika kujitolea mhanga kuwasaidia wasiokuwa na uwezo katika masuala ya elimu maeneo ya Narok, ambako familia yake ilisimamia shirika la CBO, Community Based Organization, kwa jamii. Suala la kumpata mtoto ambaye amekabiliwa na tatizo la kupata elimu ni mojawapo ya masuala ambayo yanaweza kumtoa machozi Douglas Kiereini. Gumzo Mtaani ilijitwika ulaji wa gumzo kuambatana na suala hilo. Nini ambacho kinaweza kukuliza? What would make you cry?
Sijui kama nimepata hiyo swali yako vizuri, lakini mimi umesema ukweli, mimi napenda watu na mimi sipendi kuona watu wanasumbuka, na nimefanya kazi mingi pande ya community work.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. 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 Yeah, community work, ndio.
So nimefanya kazi na mayatima huko pande ya Narok.
Mhm. Mhm.
Hata sijui kama unakumbuka, kuna wakati tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Narok Ride, Narok Bike Ride.
Mhm. Yes, ndio.
Na hiyo ilikuwa kila mwaka kutoka na 2009.
Mm. Mhm. Ndio.
Na hiyo ilikuwa namna ya ku raise funds ya kusupport mayatima huko pande ya Narok, kwa sababu bibi yangu alikuwa na NGO huko ya nafanya hiyo kazi, na tulifanya hiyo ride kwa miaka 5 na tukaweza kusaidia watoto zaidi ya 200, wengine wakaenda secondary, wengine wakaenda mpaka university, na hiyo jambo ikanifurahisha sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
Mi napenda sana kusaidia watu kama hao na wale watu ambao hawajiwezi kwa namna hii na hii.
Ndio, ndio. Ndio. Mhm. Oh.
Na kwa sasa bado niko involved na kazi ya community kama huko nyumbani Kibichoi.
Eh. Mhm. Mhm. Ya kule Kibichoi.
Kuna hospitali tumejenga
Aha.
mahali kuna kanisa ya PCEA tumejenga na inaendelea vizuri, na mimi ndio chairman wa board.
Mhm. Mhm. Endelea vizuri. Aha.
Tunajaribu kusaidia hiyo community.
Aha.
Na hapa Nairobi kuna na children's home hapa tunasaidia.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo hizo ndizo kazi zinanifurahisha, na nikiona mtoto ana shida hiyo machozi, ni kweli.
Yes. Mhm. Inaweza kukutoa machozi. Inaweza kukutoa machozi. Kwa hivyo yeah, yes.
Kwa sababu mi najua shida, najua shida.
Oh. Oh. Lakini wewe hujui shida, manake mababu zako walikuwa ni matajiri, babako ni tajiri, sasa shida
Unajua mimi na I believe na kujijenga,
mm, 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 mhm, mhm,
kujijenga. Na hata hapa unaona hii ni mali yangu, si mali ya mzee, na nimejijenga, nimechukua maloans kama watu wengine, na kwa hivyo okay, ni kweli baba yangu alikuwa tajiri, lakini labda mababu sasa umaskini ingekuwa shida sana kuja pande yangu,
yes, ndio, mhm, yes, ndio, ndio, mm. Babu zako. Sasa asanta.
na ni kuna mambo ingine watu hawajui yangu.
Mm, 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 ehe,
Najua watu wanafikiri mimi kazi yangu ni pikipiki.
ndio, ndio,
Mimi nimefanya kazi, nilikuwa nafanya kazi kwa bank, nilikuwa senior manager kwa National Bank of Kenya, alafu nikahama huko nikaenda bank ingine inaitwa Grindlays Bank, sasa ndio siku hizi inaitwa Stanbic Bank, ndio.
ndio, yes, yes, ndio, ehe, Great Desire, ndio, Stanbic, yes, yes, yes.
Kwa hivyo ni
Kwa hivyo kazi wewe umejitolea ni namna ambavyo wanasema kwamba mtegemea babake hufa maskini, eh?
kweli.
Sasa Douglas,
Na pia mimi ni mkulima, unaona hata hapa na huko Kibichoi kwa shamba,
mhm. Na Kibichoi, saa zote unaniambia bwana Kanja, twende tukaangalie shamba langu kule Kibichoi.
si ndio?
Sasa umelima nini Kibichoi?
Huko nimelima avocados, nimelima mboga, sukuma wiki, of course mahindi ya ile kawaida kadhalika, na nimefuga mbuzi na kuku,
Aha. Aha. Yeah. Na mahindi na nini na kadhalika na kadhalika. Baada ya kuliandikia gazeti la Business Daily kwa takriban karibu mwongo mmoja, Douglas Kiereini amesitisha ili kuliangazia suala la utafiti wa suala la wakoloni hapa nchini na hasa katika maeneo ya Happy Valley kwa kusudi la kukiandika kitabu. Hapa yazidi kufafanua.
kufanya ma interviews na bado nasoma vitabu za historia na kuangalia map za zamani ndio ikuwe a very comprehensive report.
Ndio. Isipokuwa sasa namna ambavyo sisi ambavyo kufuatiliza sana na tunasikia njaa sana katika mambo ya kusoma, namna ambavyo na katika mambo ya Tidbits by Doug ni kama umekwenda slow.
Oh, hiyo ni kweli kwa sababu niliwacha kuandikia hao watu wa Business Daily. Niliandika kwa miaka 9, Alafu tukawachana.
Miaka 9 ndio. Ukafikia kwamba upate upumzisho kidogo, ndio sasa ujiandae katika zile vitabu ambazo sasa unaandika.
Ziko jikoni.
Ziko jikoni. Sasa namna ambavyo tumekula gumzo mtaani, labda kuna kitu ambacho unahisia kwamba hatukuweza kulizungumzia na kinakukera ndani ya roho yako. Hiyo ndio kamera yako ile. Kamera yako ni gani? Ndio hiyo, kama ambavyo Kip technical manager anasema, kusudi uangalie hiyo kamera, useme likutoke kwenye roho yako.
Vile ningetaka kusema ni Kenyans tukue proud of our heritage. Na tuache kusikiliza hii narrative ati hatuna historia. Historia yetu ni very iko ni maana sana, na tujaribu kurudi kwa ile mila yetu ya zamani. Hiyo ndio ningetaka kuambia.
Manake mwacha mila ni mtumwa, sio?
Umesema ukweli.
Hili ni Gumzo Mtaani, mtaa mmoja jijini Nairobi. Mgeni rasmi Douglas Kiereini, na jina langu ni Daudi Kanja.